Hivi mchoraji mashallah.
Mashallah.
Alafu hii na Kizanzibari hiyo.
Zuchu karibu.
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Mambo matamu. Mambo yamenyooka. Mtoto umenawili.
Tutume na wewe.
Na Zuchu kanenepa.
Jamani nyinyi. Zuchu amenenepa.
Pesa idanganyi bwana, alhamdulillah.
Amenenepa na mazoezi yote anayofanya lakini imekataa. Imegoma.
Ah, mazoezi yale si kwa ajili ya pumzi tu.
Ni pumzi tu.
Amna, lakini yuko ana mwili fulani mzuri.
Pumzi.
Mwili wa kimwanamuziki.
Zuchu saizi una raha eh?
Mimi nina raha kila siku.
Lakini sasa hivi imezidi ndugu yangu eh.
Amna huku kunenepa basi tu ni maisha nadhani alhamdulillah Mungu riski ameiweka pale basi.
Mambo ame.
Lakini mimi nina raha kila siku.
We. Hadi tabasamu yake jamani.
Ai jamani.
Yaani anaonekana ana kitu fulani hivi amazing eh.
Yaani
Yaani ana raha moyoni.
moyo wake, nafsi yake inapapatika tu muda wote.
Jamani, Zuchu karibu kwenye Mashamsham kwa siku ya leo.
Asante.
Tulikuwa tunakusubiri na wasikilizaji wetu kwa ujumla walikuwa wanakusubiri kwa hamu zote.
Asante.
Tukasema jamani, sisi hatulalagi na jambo.
Ndio.
Umenielewa?
Na kwa nini?
Sisi hatupitwi na jambo, lakini Zuchu mwenyewe atakuja. Zuchu, tumesikia mambo mengi sana. Kwanza waliotoka Ludewa leo labda waliokuja na magari ya nyanya wengine ya kabichi labda ndio wanamsikia Zuchu kwa siku ya leo.
Ya kabichi.
Zuchu ni nani kwa watu ambao wanafika mjini leo?
Okay, Zuchu ni msanii kutoka WCB Wasafi Label. Ni mtoto pia wa Khadija Kopa. I think hiyo kila mtu anajua, hata wao waliotoka Ludewa. Lakini kikubwa kwenye tasnia hii ya macho ya watu, mimi ni Zuchu kama msanii kutoka WCB. Yeah.
Okay. Haya, lakini Zuchu huyu huyu katika familia yake wako wangapi? Labda wanataka kujua Zuchu wako wangapi kwenye familia yake.
Kwenye familia yetu tuko watoto wanne. Kwa mapenzi ya Mungu, mtoto wa kwanza Omari ameshafariki, kwa tumebakia watatu.
Poleni sana.
Mimi ndo wa kike peke yangu, kwa nimebakia na kaka zangu wawili na mimi ndo binti wa pekee wa mwisho kwenye familia ya Bi Khadija.
Okay. Haya, katika dodosa dodosa zetu Zuchu, juzi mama yetu kipenzi, Malkia Mipasho nchini Tanzania, aliandika kwenye ukurasa wake anakutakia kila laheri katika kitu ambacho unaenda kukifanya kikubwa ambacho kinakuja katika maisha yako, na akakutakia kila laheri kwa sababu anakujua mwanae. Jamani, Juma ni mbea. Juma utakuja kutoka jicho.
Kwa okay. Mambo live haya.
Live live.
Msalie mtume wewe.
Live live.
Hadi, msalie mtume wewe.
Nani kapiga hapo live?
Tena mate chini Dida.
Wewe unafikiri anapiga nani?
Nani kapiga live?
Juma.
Nani kapiga live?
Mama.
We.
Ni mama.
Mtu, wewe asema ukweli Zuchu.
Sema ukweli Zuchu. Sisi tumeona.
Zuchu, sema ukweli.
Mama. Mama.
Dida ukuwepo, malaika wako alikuwepo.
Ah, Dida uko mara yako ulikuwa. Ah, wewe Dida uko.
Kampigia live.
Uko sasa kumbe.
Amemwambia nini?
Kapiga simu.
Kambe na interview.
Kaambia nipo kwa na interview.
Kasengia kwenye interview.
Toa kifukufuku.
Kwa hiyo mwenyewe yule.
Usitampiga tena.
We, mwenyewe yule kapiga.
Ndio.
Sio bara mama mwenye nani?
Ah, mswale mtume Zuchu.
Tuendelee dada, historia ya familia kwa ufupi.
Haya, mama kaandika vitu kama hivyo, umenielewa?
Tutakuja huko.
Na sasa hivi umetoka kupigiwa simu hapo video call. Video call.
Na mama.
Tutajua baadaye, tutajua tu baadaye.
Tutajua baadaye.
Hebu niambie mama anamaanisha nini? Watanzania wengi wameshtuka, mpaka sisi hapa tumeshtuka kwamba kuna kitu gani ambacho Bi Khadija Omar Kopa anakimaanisha, na baadhi ya watu wako karibu wakina Shabira Mshangama, yani watu wengi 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 wameweza kuku nani. Hivi tarehe 14 kuna kitu gani kwenye maisha yako? Tunasikia unaolewa dada.
Kwanza hongera.
Hongera.
Ni jambo la heri.
La heri wala si la shari.
Ficheni uchumba, tangazeni ndoa.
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 Inshallah kama riski itakuwepo Mwenyezi Mungu ajalie, lakini tarehe 14 kutakuwa kuna show kubwa Mlimani City ya Valentine's ambayo itakuwa ni show yangu. Kwa hiyo kunipongeza kule na marafiki zangu wote kunipongeza ilikuwa ni kwa sababu ya uzito wa hiyo siku na jinsi gani tumekuwa tunaiandaa. Sasa hamtaki? Yes, ni show ambayo jina lake ni Usiku wa Mahaba Ndindindi, njoo na umpendaye. Kwa Dadida siku hiyo, Dadida sekta yako ya mapenzi nasikia imelegea.
Imelegea.
Ndio unatakiwa uje na umpendaye.
Zuchu unaona unavyoniongelea. Zuchu unayatafuta mdogo wangu.
Unaona anakuja kwako.
Msamee dadangu.
Ameanza na mimi.
Msamee dadangu.
Aishe.
Sekta yangu ya mapenzi imelegea mimi. Zuchu.
Kwa hiyo siku hiyo inabidi uje na umpendaye. Ndio theme ya hiyo event siku hiyo.
Zuchu, tunachojua sisi, tunachosikia. Zuchu huko kwenye mahaba
mazito na Diamond.
Na umetoka kupigiwa hapo video call muda sio mrefu.
Na Diamond.
Yaani yupo kwenye mahaba ndindindi.
Ndindindi.
Ndindindi. Hii ni kweli sio kweli?
Hayateteleki.
Tuna majibu haya
Mawili.
Mawili.
Ndio, hapana, au sio?
Hana.
Ni mpenzi wako, ni mume wako mtarajiwa.
Ni bosi wangu. Hapana, ni bosi wangu. Diamond ni bosi wangu, hajawahi kubadilika. Kila siku ni bosi wangu yani.
Yaani unaongea afu mwenyewe unaogopa yani.
Wala siogopi, ndo ninavyozungumza.
Unawadanganya Watanzania Zula.
Kwani
Ah, si wadanganyi sasa ndo jibu. Sasa
Zuchu, hii ni swala la kibinadamu. Ni kawaida kama binadamu wengine wote.
Kawaida tu. Kwani mtu hawezi kuolewa na bosi wake?
Ni kitu cha kawaida.
Hapana, Diamond ni bosi wangu.
Ni bosi wako. Na akakupigia video call hapa amekwambiaje?
Nyie mnaona
Alikuwa anakujulia hali au?
Sasa si anahakikisha kama nimefika kwenye interview.
Asante.
Diamond ahakikishe kama umefika kwenye interview, siku zote anakupigiaga.
Ndio. Siku zote ananipigia.
Video call.
Yes. Wasanii wake wote, sio mimi tu.
Kwani nyie hamna group la nani la kazi?
La kazi.
Tunalo, lakini hii event specifically ni kwa sababu yangu mimi na mimi ndo sura ya hii event.
Sasa
Kwa hiyo obviously lazima I make sure kama vitu vinaenda kwa taratibu wake.
Zuchu, nasikia unaishi na Diamond nyumba moja, pika pakua.
Ha!
Na mashemeji wamekuwa wakikusifia wewe kwamba ni mjuzi wa kupika kweli kweli.
Kwenye mapishi.
Na juzi tumeongea na Ricardo Momo, vikacholi hivi, urojo.
Vikachori. Vinani visamaki vya ndimu ugali.
Vileja.
Na wewe bibie ndio sasa hivi unamfanya bwana afanye ibada. Anaswali yule bwana sasa hivi. Hongera, kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Kazi nzuri kwa mtoto wa kike.
Utalipwa thawabu hizo, thawabu.
Kazi nzuri sana sana, swabu.
Sawabu hizo. Je, ni kweli?
Hilo ni swali au mshakiki?
Zuchu hawezi kujibu ujue.
Swali hilo. Anajibuje anafurahi?
Yaani anaona vitu vyote viko kwenye furaha na amani.
Yupo kwenye furaha. Na mara ya mwisho ile mwaka mpya kufanya yeye ulimuhimiza asiende asiandae jambo lolote.
Ah, mi mwaka mpya hata hapa Dar sikuwepo. Nilikuwa Arusha, nilikuwa na show.
Asi ulituma message.
Tuma message ukamwambia swali la kadhaa.
Usituma message? Swala.
Ah,
Ukamwandikia message ibada anatakiwa afanye.
hapana, kupika najua, lakini kuishi naye nyumba moja sio kweli. Mi na nyumbani
Mnakaa
Lakini unaendaga
kwangu
mbali mbali, yani mnakaa mbali mbali lakini unaendaga.
kupika mbali mbali.
kuendaga kupika sio kweli.
Zuchu jamani, Zuchu.
Mi nyumbani kwangu kila mtu anapajua.
Kupika.
Nyumbani kwangu ni karibu na ofisi za Rayvanny. Kwa hiyo pale ndo nyumbani kwangu, Instagram wanapajua, kila mtu anapajua. Mi pale ndo nyumbani kwangu.
Lakini kushinda unashinda kwa mzee.
Hapana, kwa bosi kila mtu anaenda, sio mimi tu. Kila mtu anaenda pale.
Lakini wewe unaenda kwa uzuri.
Kwa uzuri, sio kwa ubaya.
Wote tunaenda kwa uzuri, hakuna anaenda kwa ubaya. Wote tunaenda kwa uzuri.
Yaani wengine wanaendaga labda mambo ya kazi, lakini wewe unaonekana uko zaidi pale.
Mi pia.
Asema maadili ya Kizanzibari kupeana distance hivi, watu wanaokaribia kuingia kwenye nani.
Watu hawaelewi, wanasema Zuchu funguka bwana.
Funguka.
Manake unajua lisemwalo lipo.
Funguka, unaficha nini?
Zuchu nini?
Huu mwezi wa mahaba ndindindi.
Yaani Zuchu hapo jiachie baba ndindindi.
Unajua tangu nimetoka uvumi huu upo. Kwa hiyo ni uvumi na unaendelea jamani. Mimi sikai kwa Diamond.
Mbona sasa hivi umeshika kasi?
Umeshika.
Kwa nini ushike kasi namna hii? Maki midoli tunaona, ina maana wewe una bwana mpya.
Of course na date na mtu na boyfriend ndio.
Boyfriend wa aina gani?
Mtu tu wa kawaida.
Mwanaume wa aina gani? Hebu tupe kwa taswira ya mwili wake.
Yaani kwamba nimuelezee alivyo.
Muelezee alivyo.
Mrefu kuliko mimi.
Na yule bwana pia hivyo hivyo.
Ndio.
Maji ya kunde.
Na maji ya kunde pia yule bwana.
Basi hivyo mfanyabiashara basi.
Mfanyabiashara mkubwa naye.
Anapendelea nini?
Anapendelea nini? Sasa tena nikae hapa nitangaze vitu anavyopenda boyfriend wangu, tena itakuwa utofauti na mimi na
Yaani mwili wake upoje? Mwembamba, mnene, mazoezi hapendi.
Yaani anapenda kufanya mazoezi nini?
mimi siwezi kuwa na mtu ambaye hapendi mazoezi.
Na sasa hivi yuko hayuko?
Sawa, nyie watu wazima huko mshasikia. Sio mpaka tuulizane ulizane.
Yeah.
Unapenda mtu anayefanya mazoezi?
Kwa sababu afya ndo kila kitu.
Ni afya yake, lazima uijali, lazima uijali. Sasa hivi yupo mjini hapa au hayupo? Hapa yuko mkoani.
Swali zuri. Ndio.
Mkongwe, jamani.
Tunasikika Tanzania nzima.
No, kwa sababu Zuchu tunakuuliza hivi watu wanataka wajue wewe una mashabiki wengi. Sasa hivi yuko hapa mjini au hayupo?
Kwa sasa hivi hayupo. Sasa jamani,
Hello we.
Pigia jibu mstari jamani, eh? Pigia jibu mstari.
Mstari. Zuchu, nasikia juzi bwana, za ndani kabisa zilipata fununu ya kwamba umevalishwa pete na umechumbiwa. Aliyeleta barua kwenu nyumbani ni Uncle Shamte, alikuwa pamoja na Ricardo Momo pamoja na wazee Kutoka upande wa Diamond Platnumz.
Hiyo ndo kwanza naisikia hapa. Ndo kwanza naisikia hapa. Kwako halina ukweli.
Halina ukweli eh? Ah, jamani, binti yuko anatabasamu nyie.
Ningejua. Diamond. Sasa jamani,
Zuchu.